Show yako moja hivi juzi kati imetrend pale, ulionekana unaongea kwa hasira sana kuhusiana na Kajala kwamba kuheshimu anakuwa na mdogo na nini, ilienda viral. Kuiweka sawa ile kauli ya kile kilicho trend, unaweza kusemaje?
I'm in a very right position sasa hivi, na hata ukiangalia niko very focused na focus na muziki. Album inakuja coming up, nadhani itakuwa ni August hii na nita announce tarehe siku za karibuni, so nisingependa niongee kitu chochote ambacho kitatafsirika vibaya, labda either kumkwaza mtu au kumdisrespect mtu. Unajua kuna vitu vingine vinaamlika tu na time na muda unaamua vitu vingine, so nisingependa ku go deep na kuanza kuzungumzia masuala hayo ya tofauti, kwa sababu I'm very focused na nimefocus sana na album coming na kama hivi shows leo hiyo tarehe 7 listening party. Kwa hiyo nisingependa kuchanganya vitu for the meantime, na hivyo ni vitu vya kifamilia. You know, sometimes unaweza ukapata hasira ukajikuta umeongea, lakini those personal issues hazitakiwi kuwa public. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia kabisa.
Juzi nimeona umepiga shopping ya bei mbaya sana na nikaona naye ameposti zawadi za bei mbaya kama zinafanania hivi. Ilikuwa ni sehemu ya zawadi zile ambazo ulifanya shopping SA.
Sijui kama video umenielewa, yani ninachojaribu kumaanisha, natamani sana kufocus na tuendelee kufocus. Ningependa kuzungumza chochote ambacho kinaweza kuhamisha focus, na vitu vingine sio vya kuvitolea maelezo. Kuna muda, the world nature. Kwa hiyo I'm not interested kwanza kuzungumza sijui kwa hivi kwa hivi, mimi sijui.
Okay, lakini tuheshimu kwamba ni shemeji yetu wote, tuendelee kuheshimu vile vile.
Video bana.
Sisi tunajichanganya. Kuna wajomba wakasema tuingie DM na tuendelee kuheshimu.
Tuache bana video ya mambo.
Sawa. Neno moja kwa Zuchu kuhusu maisha ya mtoto. Tuliona Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa wote kwenye lebo moja, juzi alienda kumtembelea mtoto wa Zuchu na Diamond. Una comment yote?
No comment.